Garre communities in the border area of Elwak. The peace talks come in the wake of recent border clashes that left 4 people dead, escalating hostilities and necessitating a series of engagements between community leaders and authorities to restore calm and foster lasting peace along the Kenya-Somalia border. During the discussions, community elders unanimously agreed to take the resolutions reached at the meeting back to their respective communities and intensify peace awareness and sensitization campaigns. The meeting was spearheaded by the Boresha Nabad program funded by the European Union and Danida.
Wote kwa kudumisha amani na shida kama hiyo tena ya kuuana, na hiyo visanga imeletwa na wahalifu, na upande baina ya Garre na Marehan wamekubaliana kwamba hakuna shida ingine itatokea, na hii jamii yote wawili wamekamatana, wako pamoja kwa kudumisha amani.
Tumekubaliana kwamba tumeelewana ili chochote zingine zasitendeke. Sisi tumeshukuru sana NGO yetu walifanya reinforcement kama jeshi, walipita ndani ya bunduki wakakuja bande ya Somalia kwa kufanya nini hii mambo ya usalama. Sisi tumefurahia hawa.
Vita ingine sitokee, maneno maslaha tumetengeneza kila bande tumemalizika. Kwa hivyo Marehan bande yao usichukue mkono, gari usichukue mkono, vita gari na Murale, vita gari na Marehan imekusha. Kwa hivyo niko salama, tumemaliza na usalama pande yote, hakuna mtu takuja kuchukua baadaye mkono.
We are going to take peace back to the communities and that the conflict will go to cease in the communities. So the community elders that came here today agreed that sensitization needs to be done in the communities in Elwak, Somalia specifically, and to make sure that the issues is not repeated, and that to make sure that this conflict will go to be mitigated by community elders in support of the government of Kenya and Somalia.